Hii kujificha kwenye depression na ugonjwa wa akili, hebu watu waache vitu.
Tumekuwa tukikuletea update kuhusiana na taarifa za wasanii haswa kwa wiki mbili ambazo imeibuka mjadala kuhusiana na ishu ya afya ya akili. Wako wasanii ambao walijitokeza na kudai kwamba wao wanapitia mengi, wana madepression, wana manini yanawatesa kwa sababu yani msongo wa mawazo na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiwatesa kutokana na ishu za kimuziki, ambapo wanakiri kwamba muziki una changamoto nyingi. Utakumbuka mjadala huu ulipata nguvu zaidi baada ya msanii Billnass kuwa aliandika mitandaoni kuhusiana na hayo. So wasanii wengine wakawa wameibuka wakawa wanaeleza kwa upande wao. Sasa leo video ninaye LINEX tena. LINEX namsogeza kwa sababu yeye alikuja mtandaoni na akakosoa akidai ya kwamba wanaopitia magonjwa ya akili kwenye muziki au sanaa huwa wamefanya nini makubwa ya kwenye muziki mpaka wapagawe na kushindwa kurudi studio kuweza kutengeneza ngoma kali. So aliandika na dukuu, wanaopitia magonjwa ya akili kwenye muziki au sanaa huwa mmefanya makubwa yapi ya kufanya mpagawe na mshindwe kurudi studio? Hebu rudini studio, fanyeni kazi, kazi haisemi uongo. Depression my dash dash. Afu akasonya. Alipomaliza kwa kusonya akasema kwa hiti zipi? LINEX akaendelea akasema waliopo kwenye maanguko ya sanaa zao wako bize kuzalisha upya warudi mchezoni. Nyie mko bize na kuumwa magonjwa ya akili na kulialia mitandaoni. Hebu rudini studio. You came up from zero, you can start again from zero, then wish you all the best. Akamemaliza hivyo. So nimempata tufafanulie kwa nini anaona wenzake ambao wameibuka sasa hivi wakisema ya kwamba wana tatizo la afya ya akili na nini, wanakuwa kama wanajiendekeza, yani walipaswa kwamba wangerudi studio wafanye ngoma. Mbona wakongwe ambao wamechonga chonga barabara ya kwenye muziki wameshapitiaga mengi, lakini bado wako strong, wamekubaliana na hali, japo wengine pia mambo yaliwashinda wakaachana na muziki. Lakini wengine pia wameendelea kupitia magumu. Sasa yeye kwa nini anaona hawa sasa hivi ni kama wanajiendekeza? Anaongea nini kuhusiana na hili? Msikilize mwenyewe LINEX huyu hapa anafunguka.
Hii kujificha kwenye depression na ugonjwa wa akili, hebu watu waache vitu. Watu ukipata anguko la sanaa yako, rudi kwenye kuzalisha. Sizungumzii muziki tu, hii inazungumzia sanaa kwa ujumla, kwamba unapopata downfall au umepata anguko la sanaa yako, njia pekee ya kusababisha urudi kwenye nafasi yako sio kulialia mtandaoni, sio usijifiche kwenye kivuli cha depression au ugonjwa wa akili. Rudi kwenye uzalishaji, kazalishe kile ambacho kilikusababisha kuna nafasi ukapata, kuna heshima ukapata kwenye jamii yako. Rudi kwenye kile kile kilichokusababisha ukaheshimika, ukapata riziki kupitia sanaa yako, kifanye tena, kipeleke kwenye jamii yako. Acha kujificha kwenye depression na ugonjwa wa akili. Huwezi kuniambia una ugonjwa wa akili umefanya vikazi viwili vitatu. Watu wamefanya sanaa, wana maalbum, wameanza kuuza album kuanzia kwenye tape, wakaja wakauza CD, mpaka wamekuja huku kwenye digital, I mean kwenye digital platform, na bado wanaendelea survive, na bado wanaaminia sanaa zao, na bado sanaa zao zinaendelea kuwapa riziki. Wewe una single zako, mimi unakuja kuniambia una ugonjwa wa akili. Are you serious? Unapoanza huu muziki unapaswa kujifunza au unapaswa kuheshimu. Unapaswa kuheshimu era ambazo zimepita mapigania muziki kutoka kwenye ndela mpaka kuwa cha kwanza kabisa. Kwa mfano mimi nimekuta zaidi ya era mbili au tatu kwenye hii game. Hizo ni era ambazo zilifanya muziki kwa moyo wote, na ilikuwa wanasema hivi jihadi, manake nini? Neno jihadi naona kama linatumika kama ni kitu fulani, kama kujitolea, kufanya kwa nguvu zaidi. Waliufanya muziki kwa kujitolea zaidi na kwa kujitolea zaidi na kwa mapenzi makubwa, bila kujua au bila kuaminia au bila kuona kwamba watapata leo. Waliamini kesho yao itakuwa ni nzuri, na ndio maana unakuta hata show zao walikuwa wanalipa pesa ndogo. Kwa mfano Shaka na mabaza zaidi ya wawili ambao nimewakuta kwenye mchezo, kama Shaka na Juma, Shaka na mtu kama Duli na wengine ambao nimewakuta kwenye hii game. Akikwambia hela alikuwa analipa kwenye show miaka hii, unapata kitu, yani unaona kwamba huyu jamaa alikuwa analipa hivi na ukubwa wake wote huu au ule eneo kama alikuwa analipa hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu wametengeneza barabara na pia wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kupata riziki ambayo inawezekana haifanani na makubwa waliofanya, lakini pia wanaendelea kufanya kazi na wakinung'unika au wakilalamika. Na tukijua mimi era ambazo bado zinaamini zinaweza kufanya, au era ambayo inaamini bado kuna era kama mbili fulani hapa, ziko era mbili au tatu ambazo zipo ambazo bado zina uwezo kufanya kazi na watu wakapokea na vitu kama hivyo, na hata mablaza bado wana uwezo wa kufanya kazi watu wakapokea, kwa sababu bado wana watu wao. Unaponiambia sasa hivi umefanya single mbili au tatu, then zikaisha nguvu kwenye jamii yako, aidha kuna shows ulikuwa unapata, streams unapata, ulikuwa unapata, kuna streams ulikuwa unapata, kuna shows unapata, zile shows zikawa haziji tena kwako, ukaanza kuniambia una ugonjwa wa akili, ukashindwa kurudi studio kufanya kazi ili uweze kurudi kwenye aidha kwenye nafasi ambayo ulikuwa upo, ukaanza kuniambia sijui una depression na ugonjwa wa akili. Unanichanganya kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza unanichanganya kwa sababu Aliyetengeneza barabara hakuwa anapata riziki kwa level ambayo alikuwa ana deserve kupata, lakini mpaka leo yupo na anakwenda studio kufanya kazi, anatoa kwa kuamini bado ana watu wake ambao wanamsikiliza au wanapenda muziki wake. Wewe una single moja au una single mbili, na it wasn't big like that, ilikuwa ni just, ilikuwa kawaida tu tumesikiliza miezi mitatu, kwa sababu unasema ukifanya kitu chepesi kinakuwa chepesi, ukifanya kitu kizito kinabaki kuwa kizito, kitu chepesi kinabaki kuwa chepesi, kitu kizito kinabaki kuwa kizito. Sasa kuna watu walifanya vitu vizito bado vinasababisha mpaka leo wana show, wanapata show, wanapigiwa simu, unamuona blaza yuko wapi, yuko wapi. Sasa wewe una single moja na una tatizo la akili au una depression kwa sababu ya sanaa yako, yani una depression ambayo nikiangalia hiyo depression au hiyo ugonjwa wa akili ambao unakuwa unasema unao, unakuwa ni kutokana na sanaa yako. Ni kama ni life, yani watofautishe lifestyle, yani change lifestyle ukiwa kwenye peak na ukiwa haupo kwenye peak.
Kwa sababu wengi ambao wanalalamika ni wamekuja kwenye game wakiamini kwamba game labda ikawa ni nzuri, game iko hivi, game iko vile, ila wanavyokutana navyo ndio vinawa stress kwenye level ambayo wao labda hawakutegemea. Wewe uone labda kwa sababu ya vizazi pia
Kukutana na vitu is a part of the game. Kukutana na vitu ni part ya mchezo, unanielewa?
Okay.
Ehe, yani kukutana na vitu, kukutana na kitu chochote ambacho unaweza kuvunja moyo ukafanya, ni sehemu ya mchezo au ni sehemu ya game.
Okay.
Muziki si ni maisha, ni kama maisha mengine, ni kama biashara zingine.
So unahisi wanajiendekeza?
Of course sio na hii wanajiendekeza, ambacho nimesema hivi, ambacho kilisababisha ukapata ukubwa au ukapata heshima, hicho hicho inabidi urudi ukakifanye tena. Kikiwa kimekuangusha ni biashara, ni kama biashara ambayo unaona labda imekuangusha au imekuumiza, rudi kaifanye, angalia makosa ambayo umefanya kwenye biashara yako kabla hujabadilisha biashara. Ukigundua kuna mistake zilifanyika kwenye biashara yako, just go back kwenye biashara yako, anza upya, toa yale makosa uliyoyafanya kwenye biashara yako, then go uone. Kitu kingine cha kujifunza ni kwamba au ambacho labda wadogo zangu wengi au ndugu zangu wengi wanakosea au wanakuwa wanashindwa kupokea. Usikatae kupokea anguko kwenye maisha, sio muziki sasa, sizungumzi, ni maisha. Usikatae kukubali anguko, kubali anguko linapokuja, kwa sababu ukikubali anguko linapokuja linakusababisha unaweza kupata muda wa kujicalm down na kuangalia mainuko yako au inuko lako, unainukia wapi, mpango gani? Sasa wewe unapigwa kidogo, unaanza makelele.
Okay.
Kwa sababu game ina vitu, kusema kweli game ina vitu vingi. Game ina vitu vingi. Nimeona pia wadau wanazungumzia kuhusiana na nini, na ngoja niende upande mwingine kuhusiana na dhuluma kwenye streams, dhuluma kwenye streams na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Nimeona vitu kama hivyo. Ni kweli, sio uongo wanachokiongea watu. Kazi ambazo tunafanya au kazi zilizofanya na nini na tunachokipata kwenye hizo streams ni vitu vingi tofauti. Makato makubwa unakuta kuna makato makubwa, unakuta kuna watu wanapata riziki kuliko wewe ambaye unarudi nyumbani asubuhi unagombana na mkeo, unaelewa? Unagombana na mkeo, unarudi nyumbani asubuhi ujulikani ulikuwa uko wapi, kumbe ulikuwa uko studio kwa ajili ya kwenda kutengeneza. Kuna watu wanafanikiwa kuliko wewe unayefanya kazi, unanielewa? Kwa hiyo vitu vyote hivi ni part of the game, vinatakiwa upokee, uangalie jinsi ya kuweza kumalizana navyo. Kwa hiyo watu wasijifiche kwenye neno ugonjwa wa akili au depression, wasijifiche huko. Watu wakubali maanguko, wayapokee na waangalie ni namna gani wanaweza kuinuka. Njia pekee ya kuweza kurudi kwenye nafasi ambayo upo, ulipewa nafasi au heshima uliopewa na jamii yako, ni kurudi kufanya kile ambacho kilisababisha jamii yako ikakupa heshima. Ndio unachopaswa kufanya, hamna kitu kingine. Kwa hiyo watu wasijifiche kwenye magonjwa ya akili, watu warudi studio wafanye kazi. Wote tuko mastudio, tunarudi majumbani asubuhi pia, kwa sababu tushajua kuna mistake zetu tulifanya, tushajua nani alipigia, tushajua wapi tukosea. Kwa hiyo tuko kwenye mastudio sasa hivi tunapambana kufanya kazi ili tuweze kurudi kwenye nafasi zetu, au tusiporudi kwenye nafasi zetu, basi at least tuendelee kupata riziki.
Okay. Ulishapitiaga hizi changamoto za afya ya akili ama ulishapitia msongo wa mawazo ambao ukakufanya
Sijawahi kupitia mimi kwenye hizo changamoto, kwa sababu mimi ni bingwa kabisa wa kukubali anguko. Mimi ni master, kwa sababu mimi nimeona watu, nimeshuhudia kwa macho yangu watu walikuwa matajiri wakafilisika, wakabakia hawana hata shilingi 100, wakapokea kubakia hawana hata shilingi 100, wakaanza upya na wakarudi kwenye nafasi zao mara mbili, mara tatu, mara 10, mara 20 zaidi ya walipokuwa. Nimeshuhudia watu ambao walikuwa ni matajiri wakubwa wakaanguka, wakashindwa kupokea kwamba wameanguka, wakakata tamaa. Sasa hivi wanaishi maisha ya kawaida na wengine wamepoteza maisha. Nimeshuhudia hivyo vitu. Sasa nichague nini? Nichague mtu ambaye alikomaa akarudi mpaka akarudi kwenye nafasi yake, au nimchague huyu aliyekata tamaa akapoteza maisha au akaharibikiwa, akawa labda mlevi kupindukiwa, au akawa mtu mjinga tu akaonekana sasa ni mtu wa kudharaulika kwenye jamii yake. Nimchague huyo au nimchague mtu aliyekubali anguko na akaamua kukomaa kurudi kwenye nafasi yake? Namchagua nani kwenye mifano au kwenye mfano au kwenye mapokeo ya anguko?
Okay. Okay, utamchagua ambaye amekubali na akapambana akainuka tena. Kwa hiyo hawa ambao wakija, hawa ambao wanashindwa kuhandle hizi stress na haya matatizo mpaka yanawapelekea kujiona kwamba akili imepata shida, unahisi wafanye nini kwa kuwashauri?
Of course.
Labda waache kuandika mitandaoni, wapate huduma sahihi, ama nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia kuwanusuru?
Wakubali, hamna cha nini wala nini, wakikubali maanguko wafanye vitu vya mno. Kuna mtu anaitwa, kuna rafiki yangu anaitwa Timdadi ananiambiaga hivi, ukiwa huna kitu cha kuposti kwenye mtandao, achana na mtandao, fanya vitu vingine, kwa sababu mtandao unaweza kusababisha watu wakajua maisha yako ni Mtandao, kupitia mtandao, ila wewe usijue watu kama wanakujua kupitia mtandao. Mtandao unaweza kusababisha watu wakajua wewe ni mtu wa design gani. Sasa kama una kitu cha kuandika kwenye mtandao au cha kuweka kwenye mtandao, achana na mtandao, fanya vitu vingine.
Sawa.
Ukiona umepata kitu cha kuweka kwenye mtandao, weka.
Sawa sawa.
Kwani lazima uweke kitu kwenye mtandao?
Sio.
Watu waache kujificha kwenye swala la ugonjwa wa akili. Watu wakubali maanguko, watu wakubali kupokea anguko lao. Kubali kupokea anguko lako, amka, inuka, rudi kwenye kilichokusababisha watu wakakupa heshima, kifanye tena. Angalia makosa ulikosea wapi, wapi ulipatia, ulipopatia pita pale, ulipokosea pakwepe, rudi kwenye mchezo wako, basi maisha yaweze kuendelea. Sasa ukikaa ukasema kwamba mimi na ugonjwa wa akili na depression na nini, napitia hivi na hivi na hivi, na single mbili tatu, au mambo ya kodi za nyumba, ni mambo ya ulikuwa una imepungua kidogo, labda ulikuwa unapigiwa simu na wadau kwenda mnakaa labda maboto nini kwenye mameza nini, ya simu haziiti tena, kwa sababu wadau nao wanapenda kukaa na watu ambao wana faida nao, wanawasikia kila dakika, wamekaa kwenye meza zao, nyimbo zao zinapigwa wale walipokaa. Sasa unaenda simu haziiti tena, wewe unaona tena una depression. Depression gani? Fanya kazi, upigiwe simu tena na wadau, wacha hizo.